Mwanamichezo mwenzangu, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Alhamis ya Aprili 20, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Kianzia hapa nyumbani, ushindi wa goli 1-0 waliopata JKT Queens dhidi ya Amani Queens umerudisha JKT kileleni mwa ligi ya soka ya wanawake Tanzania bara baada ya kufikisha alama 34 na kuwashusha Simba Queens wenye alama 33 baada ya michezo 14. Mchezo mwingine uliopigwa jana, The Tigers Queens walitoka sare ya magoli 3-3 na Siasia Queens katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Michezo miwili ya kukamilisha raundi ya 14 ligi soka ya wanawake itapigwa leo, Yanga Princess wakiumana na Baobab Queens na Alliance Girls dhidi ya Fountain Gate Princess. Na kuelekea mchezo wa kwanza wa robo fainali ya kombe la shirikisho Afrika, klabu ya Yanga imeondoka alfajiri ya leo kuelekea Nigeria kuwakabili Rivers United. Afisa habari wa Yanga Ali Kamwe amesema kikosi kiko vizuri na hakuna majeruhi na watapitia Ethiopia ambapo watakutana na Mamadou Doumbia aliyekuwa kwenye msiba wa baba yake nchini Mali, kisha wataelekea Nigeria. Mchezo wa Yanga na Rivers utapigwa Jumapili Aprili 23 katika dimba la Godswill Akpabio jijini Uyo, kusini mwa Nigeria, baada ya Rivers kukataliwa na CAF kutumia uwanja wao wa nyumbani wa Adokiye Amiesimaka uliokuwa ukifanyiwa ukarabati. Na sasa tutoe jibu ya swali letu la jana lililouliza Florentino Perez amekuwa rais wa Real Madrid tangu mwaka gani? Na jibu ni Florentino Perez amekuwa rais wa Real Madrid kwa vipindi viwili, mwaka 2000 hadi 2006 na 2009 hadi sasa. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Menino Tanzaniano, Giali Costa na Nurat Samata. Na sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Didier Drogba alishinda mataji mangapi ya ligi ya mabingwa barani Ulaya? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya EastAfricaTV. Majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, michezo ya hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imekamilika usiku wa jana, ambapo Manchester City walifuzu nusu fainali kwa ushindi wa jumla magoli 4-1 dhidi ya Bayern Munich baada ya kutoka sare ya goli 1-1 katika mchezo wa jana, lakini City walishinda magoli 3-0 katika mchezo wa kwanza. Nayo Internazionale Milan imefuzu kwa jumla ya magoli 5-3 baada ya jana kutoka sare ya magoli 3-3 na Benfica, lakini Inter walishinda magoli 2-0 katika mchezo wa kwanza. Sasa Real Madrid watakutana na Manchester City katika hatua ya nusu fainali, huku AC Milan wataumana na mahasimu wao Internazionale Milan. Na michezo minne mkondo wa pili ya robo fainali ya ligi ya Europa itapigwa leo usiku. Manchester United watakuwa ugenini dhidi ya Sevilla na United watalazimika kushinda mchezo wa leo ili kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya mchezo wa kwanza kumalizika kwa sare ya magoli 2-2. Nyota wa United Marcus Rashford alirejea mazoezini baada ya kupona majeraha, pamoja na Marcel Sabitzer na Luke Shaw ambao wanaweza kuwa sehemu ya mchezo wa leo. Na kibibi kizee cha Turin Juventus wao watakuwa ugenini wakitaka kulinda ushindi wa goli 1-0 waliopata katika mchezo wa kwanza dhidi ya Sporting Lisbon, huku AS Roma wao wakijaribu kupindua matokeo ya goli 1-0 dhidi ya Feyenoord. Kwenye touchline leo tunaangalia baada ya kukamilika michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya na timu 4 zitakazocheza nusu fainali kupatikana.
Na bwana, klabu ya Manchester City imefanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano ya Champions League ikiwa ni mara tatu mfululizo, lakini kwa Pep Guardiola hii ni mara 10 kwenye misimu 14 ambayo amefundisha klabu tofauti, FC Barcelona, Bayern Munich pamoja na hiyo Manchester City. Ni baada ya sare ya bao 1 dhidi ya Bayern Munich usiku hapo jana, hivyo kufuzu kwa jumla mabao 4-1. Erling Haaland akifunga tena bao kuwa mchezaji pekee ambaye amewafunga Bayern magoli mengi, magoli zaidi ya 6. Lakini kwa upande mwingine ni Inter Milan sare ya bao 3 kwenye uwanja Giuseppe Di Meazza na kuyatoa Benfica kwa jumla mabao 5-3. Wameweka rekodi ya kutinga hatua nusu fainali ya Champions League kwa mara ya kwanza baada ya miaka 10 kupita. Mara ya mwisho 2010 walikuwa mabingwa chini ya Jose Mourinho. Sasa nusu fainali ni Manchester City na Real Madrid, Inter Milan na AC Milan. Na hiyo game ikichezwa wataweka rekodi ya kucheza michezo mitano ya dabi ndani ya msimu mmoja huko Italia.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.